Hali gani ndugu mtazamaji, karibu katika magazeti ya michezo, ikiwa ni Agosti ya tarehe 22, 2024, ikiwa ni Alhamisi pendwa kabisa na kusogezea hapa gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema Yanga du ni hatari sana, yajipiga shoti ya mabilioni, Dube sasa aleta uhai. Bana, simulizi ya ubabe wa Uruguay kwa Brazil imewekwa katika gazeti hili pia, ambapo wanazungumza Casemiro, Ten Hag hakuna matata. Basi watano gofu kuliamsha Uganda huko. Alafu issue nyingine hapa wameizungumzia ni kwa upande wa Mukwala, Steven Mukwala ambaye inasadikika kuwa amefichua siri. Bana, akili ameona ukubwa wa Simba, asema issue ya Fred ni hii hapa, pia imeelezwa katika gazeti hili bana. Mukwala anasema alikuwa hajajua ukubwa wa Simba. Kama alikuwa anatania amemleta aweze kufanya kazi alafu analeta uzembe, hapa atajijua hapa, kwa sababu analeta mambo ambayo haeleweki kutokana na pesa ambayo alimsajili hapo awali. Pia nakumbuka aliweza kuomba milioni 35 kwa mwezi, ndio aliyokuwa ameomba kipindi wanafuatilia ofa yake. Aliomba milioni 35 kwa mwezi, lakini nakumbuka kiwango chake hadi hivi sasa bado hakijalizisha mashabiki wa Simba. Sijasema uongozi, ninasema mashabiki wa Simba. Basi kama kawaida, tazame gazeti lingine hapa la Habari Leo michezo, umesema Nabi aitabilia makubwa Yanga ligi ya mabingwa. The Voice yasema nina kazi kubwa kujitangaza kimataifa. Basi Mtale kwa kosa Singida Fountain Gate Jumapili katika mchezo huo. Basi Simba Queens yatinga nusu finali kama kawaida bana, inatisha kinoma noma. Kazi nyingine gazeti la michezo Zanzibar Leo ambayo inasema Fred Michael ampisha Ateba Simba, habari ukurasa wa pili. Yanga jinoa kuikabili Vitalo. Serikali yatenga bilioni 6 ujenzi nyumba ya sanaa. Fadhili waridhishwa na kasi ya Simba. Gazeti hili wanaeleza pia hapa, wanazungumza pia gazeti la Uhuru na wanasema Simba Queens yazidi kutakata kufuzu Afrika, Koso ya hapa kupindua meza. Felix atua Chelsea, Gallagher Atletico, Never kustaafu Ujerumani. Basi gazeti la Majira linasema Simba Queens yatinga nusu finali CECAFA, wachezaji wasema nitaelewa tu. PPRA ampa shavu msemaji wa Yanga. Gazeti la Taifa Leo michezo nasema PPRA kuitumia Yanga kutangaza mfumo mpya wa kielektroniki na mnunuzi wa Nesti na manunuzi Nesti. Basi kama kawaida Yanga yataka bilioni 1.6 za Wydad kumng'oa Mzize. Ahmed Ali, kweli kuna ugumu kwenye kutengeneza nafasi, ukurasa wa 14 ameeleza. Gazeti la Wamachinga Sports linasema Engineer Hersi atamani Dube kufunga goli 20. Kocha Simba watoa wasiwasi mashabiki. Timu ya taifa ya wanawake under 17 yaingia kambini. Basi diwani kata kisawasawa ajipange kuinua, ajipanga kisawasawa, ajipanga kuinua michezo. Kazi hilo kazingizwa na mwanahabari ambaye anasema United haijakata tamaa kwa beki Gerard Braithwaite. Bana, tukutane nusu finali. Hawa ni Simba Queens ambao wameendeleza kichapo kwa kuwachapa Kawempe Muslim 3-0 klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati nchini Ethiopia huko. Engineer Hersi asema nizamu yetu kuwanywa supu Vitalo. Sasa wao wanasema wanatunywa supu na kuweza kufanikiwa nizamu ya Young Africans. Passport Tanzania leo nasema Chama ashtua jambo Yanga. Subiri muone. Ateba ahidi makubwa Simba kuwaomba show. Fountain Gate anataka aweze kuwaonyesha. Kumbuka tayari vibali vyake vimeshakwisha kukamilika na sasa Simba Queen yatinga nusu finali CECAFA ni hatari. Basi tazama gazeti la Mfanyakazi michezo na burudani ambalo nasema madeni FIFA yatia doa uongozi wa Engineer Hersi. Kocha wa Kaizer Chiefs aitembelea Yanga, huu Nasreddine Nabi. Yaani magazeti ya leo ambao kwa leo sina la ziada, na Jason Paul, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi.